Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku yenye kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah awape shifaa wagonjwa wetu, Allah awarehemu maiti wetu, na sisi tusife isipokuwa Allah ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiwa tena katika siku ya Ijumaa, kama kawaida yetu, siku ya Ijumaa ni siku ambayo tunakumbushana mambo mbalimbali ambayo yapo katika maisha yetu. Leo tutazungumza kuhusu subra, kusubiri. Mtu anapoambiwa kusubiri, subra maana yake ni nini? Jambo la kwanza ni kufahamu kwamba subra maana yake ni kuvumilia maumivu ambayo mwanadamu anayapata katika moyo wake. Ukiwa wewe utaweza kuyavumilia maumivu ambayo jambo ambalo litakuumiza moyo wako na ukasubiria bila kuchukua hatua, hiyo ndio inaitwa subra. Na katika jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja kwa zaidi ya mara 80 katika Qur'ani ni jambo hili la subra. Na katika jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliahidi malipo makubwa ni hili jambo la subra. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bikhairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa wale wenye kusubiri ujira wao bila ya hesabu, yani malipo yatakuwa ni makubwa ambayo hata hayahesabiwi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala itoshe amesema, wallahu yuhibbu sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kusubiri. Itoshe Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Hii yote ni kuonyesha umuhimu na ukubwa wa jambo hili la kusubiri ambalo tutakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra katika vifua vyetu. Wanawachuoni wakaja wakaigawanya hii subra katika vigawanyo vinne ambavyo ni muhimu sana mu'min anatakiwa avifahamu vigawanyo hivi, ili pale anapokutana na kila jambo ajue kwamba yeye anatakiwa awe na subra ya aina gani. Subra ya kwanza iliyozungumzwa na wanawachuoni ni subra ya taa, subra ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni subra moja ambayo ni muhimu sana mwanadamu kuijua na kuifanyia kazi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake yatakiwa subra. Kwa mfano, wewe umelala, watakiwa uamke alfajiri, uache usingizi wako, ukiache kitanda chako, umwache mke wako, uiache nyumba yako, utoke wende ukaufuate msikiti ukaswali. Hii yataka subra. Kinyume na hivyo utapata uvivu. Kukosa kwako subra kutakutia uvivu, utaamua kuswali nyumbani au kuacha kuswali ulale mpaka taimu unazotaka wewe. Lakini ukitizama katika kufunga, mtu ili aweze kufunga lazima awe na subra, kwa sababu chakula anacho anaambiwa asikile, maji anayo anaambiwa asiyanywe, mke anaye au mume anaye ambaye huyu hukutani naye taimu hizi za mchana. Huku kote kwatakiwa kusubiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hata ukienda kwa wanawake, mwanamke atakiwa amtii mume wake. Ile taa ambayo mwanamke anamtii mume wake, hii ni taa ambayo imeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, si kwamba jambo lile limeamrishwa na nani. Kwa hiyo wewe mwanamke unapoishi na mume wako ukawa unamtii, maanake wewe unafanya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi yake alieleza akasema, hawezi mwanamke kuitimiza taa ya Allah mpaka awe ametimiza taa ya mume wake. Hii ni kuonyesha kwamba hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo subra ya kwanza ni subra ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akatupa mfano katika subra hii, na mfano aliyotupa, alitupa mfano kwa mtume wetu ambaye ni Nabillahi Ibrahim. Huyu ni katika mtume ambaye Amepewa mitihani mingi sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akatuonyesha namna gani ambavyo Nabiullah Ibrahim ameweza kusubiria katika mambo haya. Ukitizama utaona Nabiullah Ibrahim katika moja ya mtihani ambao alipewa, alipata mtoto kwa uzeeni. Nabiullah Ibrahim alikaa mpaka akawa mtu mzima sana bila ya kuzaa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja akampa watoto katika uzee. Lakini pamoja na kupewa mtoto katika uzee, akapewa Ismail katika uzee. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani wa kwamba mchukue mkeo na mwanao wende ukawatupe katika bonde, katika jangwa la Maka. Wakati huo hakuna mji katika Maka, ni bonde tu lile, ni jangwa tu, joto kali, hakuna kitu pale, hakuna chochote, hakuna maji. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa mtihani huu. Nabiullah Ibrahim akamchukua mke wake na mtoto wake mpaka sehemu ile akawaacha. Wakati anataka kuondoka, huku nyuma mke wake akawa anamuuliza, haya unayafanya kwa kutuchukia sisi, hututaki tena, au ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nabiullah Ibrahim akatingisha kichwa kuashiria kwamba hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mke wake akaridhika, akasema basi kama ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna neno, sisi tuko pamoja na Allah. Nabiullah Ibrahim hakuna kitu alichokifanya pale zaidi alipoondoka ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadi khairi dhi zar'i, ewe Mola wangu, hakika mimi nimewaacha hii familia yangu katika jangwa, katika bonde ambalo halina mmea, halina chakula, katika nyumba yako hii tukufu. Bali akawaombea na dua, Rabbana liyuqimu salati, akaambia Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie katika wenye kusimamisha swala, waletee chakula, waletee neema. Hii yote Nabiullah Ibrahim Allah anatuonyesha namna gani alivyokuwa na subra, akawa anasubiri. Leo yuko wapi mume atakayeambiwa akatupe mkewe? Yuko wapi mke atakayekubali kwenda kutupwa? Wako wapi watu hao? Mtoto atakayekubali kwenda kutupwa yuko wapi? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala bado akampa mtihani Nabiullah Ibrahim pale alipokuwa mtoto wake ameshakuwa sasa ni mtu mzima na mama yake kishakuwa ni barobaro, akaambiwa nenda akamchinje, na hala hakuambiwa kwa mdomo, alioteshwa katika ndoto. Mara ya kwanza anamuota anamchinja mwanae, mara ya pili anaota anamchinja mwanae, mara ya tatu akaamua akamuita yule mwanae Ismail, akamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fi manami anni adhbahuka, mimi bwana naota katika kulala kwangu kwamba mimi nakuchinja. Fanzur madha tara, wasemaje mimi kuhusu ndoto hii, tushauriane katika jambo hili. Lakini kwa sababu ni mtoto mwema, amelelewa katika malezi mema, alimwambia ya abat, ewe babangu, if'al ma tu'mar, fanya lile uliloamrishwa. Satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta mimi hapo utakapokuwa nichinja katika wenye kusubiri. Angalia namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuonyesha baba alivyokuwa na subra kutaka kumchinja mwanaye kwa kupewa amri na Allah, lakini mtoto alivyokuwa na subra kwa kukubali amri ya Allah. Baba ambaye hakumlea, alimtupa yeye na mamake tabu zote, kisha unaambiwa mimi naja kukuchinja, na yeye yuko tayari kusubiri. Kwa nini? Kwa sababu hawa walifahamu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha ahabba qaumi au abdu ibtalahu, anapowapenda watu au anapompenda mtu humpa mtihani. Akasema faman radhiya falahu ridha, yule mwenye kukubali mtihani wa Allah basi Allah naye atamridhia. Waman sakhata falahu sakhat, yule atakayeukataa mtihani wa Allah na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkataa. Kwa hii ni sehemu ya kwanza ya subra ambayo kila muumini anatakiwa ajue kwamba kuna subra katika kumtii Allah. Tuwe na uvumilivu, tuwe na subra katika kufanya matendo mema ya kumtii Allah ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe imani na atupe subra na tuweze kumwabudu yeye bila ya kutetereka. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.